Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratihi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tulikuwa tukizungumzia adabu na ziara za makaburi. Tulikuwa tukizungumzia katika adabu ya kuzika maiti ama ya huko makaburini. Ndugu zangu Islam, kaburi kivyovyote itakuwa hali yake. Tulisema kaburi haina mezire yenye iko maalum, lakini tukasema mezire inakhtalafiana mtu na mwingine. Inaweza kuwa aliyekufa ni mtoto, inaweza kuwa aliyekufa ni mnene, inaweza kuwa aliyekufa ni mwembamba. Ya kufahamu ni kujua ukubwa na upana wa kaburi. Ukubwa na upana wa kaburi ni kutokana na amali ya mtu. Leo unaweza kuwa tajiri, unaomba utakapofariki wakufukulie kaburi ya hektare mzima wakuweke ndani, lakini matendo yako ilikuwa mabaya, ile kaburi itakufinya tu siku ya mwisho. Matendo ya mtu ndiyo inatia kaburi inakuwa pana kwake au inakuwa nyembamba ya kumfinya kwake. Katika adabu, inapoingizwa maiti kwenye kaburi, iingizwe maiti upande ya miguu. Ikiwa kuna uwezo ya kuingiza maiti miguu ndio ianze, ni bora kuanza kuingiza upande wa miguu. Anapoingizwa maiti ndani ya kaburi, inatakikana kuleta baadhi ya adhkari kama ilivyokuja bismillah walhamd, bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Hivyo hivyo twaweza kuleta dhikri yoyote, kwa kuwa ni mahali, ni sehemu ya utulivu. Ala bidhikrillahi tatmainu alqulub, yani ni sehemu ya utulivu. Wakati tunaenda kumzika mtu, inatakikana twende na utulivu, unyenyekevu na utulivu na kujishusha, humiliation zaidi. Ni sehemu ya kufakari, ya tafakur. Inatakikana Muislamu, wakati tunaenda kuzika ndugu zetu, tunakithirisha zikri. Tunavyosikia watu wanaleta dhikri tofauti tofauti, la ilaha illallah, wengine wakisema subhanallah, wengine wakaenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni katika dhikri. Tuzungumzie kidogo masala barzakh. Barzakh yani maisha ya barzakh, yani ndani ya kaburi. Hii maisha tunavyoishi hapa dunia haijaitwa maisha, ni kama nukta moja, ni kama toni moja la maji kwenye bahari. Maanake toni moja la maji ni njo uhai tunavyoishi katika hii dunia, na bahari nzima ndiyo maisha ya barzakh. Katika maisha ya barzakh, na njo tunasikia mara nyingi inaitwa hayatul barzakh. Hii maisha tunavyoita haijaitwa hayat. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka kuuliza swali, je, waliokuwa katika maisha barzakh wanalala, wako hali yao ya kulala mpaka siku ya kiyama, ama hali yao ni je? La wallah, wenye wako katika barzakh hawana kulala yoyote, hawana usingizi yoyote. Kuna hali tatu ya watu wa maisha barzakh. Hali ya kwanza maisha ya watu wa barzakh ni halatul mu'mini taqi, ni hali ya mwaminifu. Hali ya kwanza ni hali ya mwaminifu mcha Mungu, na hali ya pili alkafir walmunafiq, ni hali ya kafiri na munafiki. Na hali ya tatu ni hali ya almu'min alasi, ni hali ya mwaminifu aliyokuwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwenye hali ya kwanza ya mwaminifu mcha Mungu, hali yao inakuwa vipi ndani ya kaburi? Huyu mwaminifu mcha Mungu anapoingizwa ndani ya kaburi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al.
Munapozika, munapomaliza kumzika ndugu yenu, mukithirishe zidi sana kumwombea istighfar na kumwombea kaulu thabit, ya kumwombea thabati katika imani. Hakika wakati kama huu mnamwacha ndani ya barzakh, anaanza kuulizwa huyu muumini takia. Wakati anaingizwa ndani ya kaburi, wanamujia malakani, wanamujia wa malaika wawili wazuri, wa malaika wazuri wanamujia huyu mwaminifu mcha Mungu, wanaanza kumuuliza maswali, man rabbuka, nani mola wako? Atakuwa najibu rabbi Allah, kwa kuwa aliishi katika la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu, mola wangu ni Allah. Wa madinuka, ataulizwa dini yako, atauliza dini lislam, dini yako ni nini? Dini yangu ni dini ya Uislamu. Man hadha rajul ladhi bu'itha fikum, nani huyu mtu gani alitumilizwa kwenu? Atasema rajulu ladhi bu'itha fina Muhammadun, akasema aliyotumilizwa kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atajibu maswali kwa wepesi sana, kwa kuwa aliishi ndani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatuftahu lahu albabu nar, itafunguliwa milango ya moto. Ataona, watamweleza malaika, watamweleza hadha maq'aduka minan nar lao kunta kafira, watamweleza hii ni sehemu yako ya moto, ungelikuwa kafiri. Kisha utafungwa mlango. Baada ya kufungwa mlango, watafunguliwa mlango wa pepo. Kufunguliwa mlango wa pepo, ataona pepo, atatamani aingie ndani ya pepo hapo kwa hapo. Atamweleza hadha maq'aduka minal janna fil janna, atamweleza na sehemu yako ya pepo hii. Basi atalilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi aqimu saa, ya Rabbi aqimu saa. Kwa ile furaha anaona pepo, atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta hata ile siku ya kiyama iwe kesho, ili apate nini? Apate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali ya pili, kafiri na munafiki. Kafiri na munafiki naye ataulizwa hizo maswali tatu, lakini kwa kuwa hakuishi ndani ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, munafiki na huyu kafiri, basi maswali zote takuwa ha ha ha, yani hajue jibu atajibu gani, la adri la adri, yani sijue nani mola yake hajue, mtu kidini yake hajue, mtu gani alikuja kuwaongoza hajue. Basi huyu atafunguliwa mlango wa pepo, huyu kafiri atamweleza hii mlango hapo, sehemu ya pepo ni sehemu yako, ungelikuwa mwaminifu, sehemu yako ya pepo ni hapa, lakini sehemu yako wewe si mtu wa peponi. Atafunguliwa mlango wa moto, ataona moto, watamweleza sehemu yako ya moto ni hapa kwenye utaishi milele. Basi yeye naye atalilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ya Rabbi la tuqimu saa, ya Rabbi la tuqimu saa. Atamwambia yeye Mwenyezi Mungu, kiyama ile siku ya mwisho basi isifike hata leo, hata kesho isifike. Kwa kuwa anaona nini, hali yake itakuwa ni mbaya. Na hali ya tatu ni ule mwaminifu alikuwa akianguka katika madhambi. Hao hii kategoria tatu wanatofautiana. Kuna wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu madhambi makubwa makubwa, na kuna wale wanamwasi Mwenyezi Mungu maasi ama madhambi madogo madogo. Hali zao zinakuwa tofauti tofauti. Katika maisha hii ya barzakh, mtu yote, kwa wale wenye hususan na wale wenye walikuwa katika kuanguka katika makosa kumwasi Mwenyezi Mungu, anatamani ya Rabbi ikhrijna ila dunya na'malu salihan ghaira alladhi kuna na'mal. Mwenyezi Mungu tutoe katika hii maisha hapa barzakh, turudi duniani tuyatekeleze yale tulikuwa bado hatujatekeleza. Lakini Mwenyezi Mungu atawajibu kwa jibu moja tu, awalam nu'amirukum. Mwenyezi Mungu atawaambia, je, sikuwapa umri? Wewe miaka yako ngapi? Kabla hujaingia hapa kwenye barzakh uliishi miaka mingapi? Hukuwa na miaka 20? Kwa ile miaka 20 hungitekeleza kadha wa kadha. Hukuwa na miaka 30, hukuwa na miaka, yani hakuna hoja. Umri ya mwanadamu ni hoja kwake siku ya Kiyama. Umri yako ni hoja. Hutakuja Mwenyezi Mungu haukunipatia tasifi zao, yani sikukuwa na wakati ya kutosheleza, ya kutosha kufanya vitendo mambo mazuri. Wajaakum nadhir, na tukawaleteza nani? Tukawatumia Qur'an, tukawaletea Qur'ani kuwa mwongozo kwenu, tukawatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kuwaongoza. Tunapoteza muda wetu mwingi badala ya kushughulikia mambo itatukurubisha, itatutengenezea barzakha yetu, siku yetu ya mwisho. Tunashughulika na mambo, unakuta mtu iko tayari anaweza kuikaa kwenye WhatsApp masaa mawili masaa matatu, lakini nusu saa 30 minutes ya kusoma Qur'ani hana. Mtu iko tayari angalie ma Maseri novela za Watanzania, za Wahindi, hawa ndio watakuja kumweleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi khrijna ila dunya na'mal salina ghaira alladhi kuna na'mal, Mwenyezi Mungu tuturudishe tena duniani tupate kuyatekeleza yale tulikuwa tuyatekeleza. Na Mwenyezi Mungu atawajibu, awalam nu'ammirukum, vipi hatukuwapatia umri? Umri wako ulikuwa ukipoteza kwa kadha wa kadha, mambo yako, muda wako yote ulikuwa ukipoteza kadha wa kadha.